Hey, niaje watu wangu wa nguvu manze, Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, hapa penye niko tuko OC. Na nimefanya tu hii video juu ya nyinyi mafan. At least ni update kitu inaendelea juu unajua imekuwa siku mingi hakuna kitu na update hapo kwa mtandao. Na stories zimekuwa mingi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, mwisho wa siku nimefanikiwa kupata familia PL. Hapa ni OC tumekuja. Kuna OC fulani alikuwa amepelekwa mara ya kwanza, akatolewa huko juu ilikuwa tu OC, yani sijui nitasema aje, ilikuwa ni OC ndogo, lakini huko ni wale watu walimpata walimpeleka huko. Sa like tumefanya kumtoa huko kwa ile OC, amepigwa transfer hadi kwa hiyo OC tumemleta saa hii. So guys, bado tuko OC. Yani unajua strict za OC pia hawaruhusu kuchukua video, lakini nafanya hivi juu yenu, mnaweza angalia hapo hivyo. Hii ni OC kubwa sana, sijui anasema level 5. So guys, manze, acha tungoje tuone matokeo ni gani. Juu Anji akikuja hapa guys, nimerecord video mtaona hapo kwa Brighton Thee PL ama Anji B. Nimerekodi hiyo video akikuja, yani hakukuwa na nguvu kabisa. Sijui kama mmeona kwa video ya kwanza pale akiwa kwa ile OC yenye alikuwa amepelekwa na watu walikuwa wamempata. Hakuwa na nguvu kabisa, lakini mwisho wa siku tunaamini Mungu ndio kila kitu na kila kitu itakuwa sawa. Guys, haijakuwa rahisi, unajua stories zimekuwa mingi, tumepigwa mawe, like Brighton ametishiwa maisha, ameongelesha vibaya, ameitwa mwizi, ameitwa majina mingi hadi mimi nikiwa ndani. Nimeitwa majina mingi sana hapo hivyo, tunakuja kukoni watu sijui nini, lakini mwisho wa siku guys, mimi ile kitu nilikuwa natarajia kupata imefanikishwa na tumepata Anji akiwa okay, like wanasema mgongo ndio iko na shida, lakini hope mwisho wa siku kila kitu itakuwa better juu hii story haijakuwa rahisi. Yaani hata like na shoot hii video nikiwa sina morale, hadi kama wamepatikana yes, juu unajua watu wanauliza sister yake, mtoto wake wako wapi. Au like venye information inatoka wanasema hao majambazi walikuwa wamewachukulia, walikuwa wamechukua sijui walikuwa wamewachukulia mtu wa kuwalinda, lakini sijajua, hatuna full information, lakini wale walioenda kuwachukua hivyo ni venye walisema, na kuna like hiyo kesi bado inaendelea, iko ndani. Hatuwezi like sisi si wenye tuko na kesi, kuna wale wenye wako na kesi na bado wanaendelea nayo kesi. So kwa wale watu wanaendelea kuombea PL guys, endeleeni kuombea huyo kijana. Kijana amepitia mambo mengi, mnaona wenyewe hapo kwa mtandao. Mtu akatokea from nowhere juu anataka kugrow na YouTube, sijui anataka kupiga views, akaanza kumdiss, lakini sisi tunaamini Mungu ndio kila kitu. Mwisho wa siku ndio hii familia imepatikana. Magoons walikuwa wanangoja maybe to update venye kila kitu inaendelea, lakini hatukuwa tunafanya hivyo juu ya tulikatazwa na serikali, tukaambiwa hatuwezi post hizi vitu venye zinaendelea, juu tukipost bado tunawapea idea venye wanaendelea kufanya, venye vitu zinafanyika, so ikabidi tumecheza chini ya maji. Na guys, haijakuwa rahisi, lakini sasa at least niko na furaha, hata kama sijafurahia sana, at least niko na furaha juu already wamepatikana na tuko nao saa hii. Hadi hapo penye niko nimewambia ni OC na hope kila kitu itakuwa sawa. Tukikuja hapo hivi Anji ako ana feel fiti, lakini at least sasa hivi naweza sema maybe ako sawa juu unajua already ako OC na hao watu wengine wote sijui nitasema aje, at least pia wanaendelea poa, at least pia wameendelea poa. Na guys, hii story haijakuwa rahisi venye watu wanafikiria. Tumetusiwa, tumeitwa zile majina zote zenye tumeitwa, lakini mwisho wa siku ndio tumefanikisha kuwapata. Na sisi si wenye tumewapata. Kuna hii kesi ilikuwa inaendelea na serikali, na sisi si wenye tulikuwa tunawatafuta. Goons walikuwa wanajua hao watu juu ni YouTuber, kila kitu tutakuwa tunaianika. Lakini sasa venye tulichanuliwa tukaambiwa hii kitu tukiweka kwa mtandao kila kitu, hakuna kitu tutafanikisha kuwapata ama hakuna kitu tutapata. So guys, sasa tuendelee kuona ni nini ita happen, nini itaendelea juu mwisho wa siku familia PL imepatikana, hiyo ni good news. Na tutaendelea kuamini Mungu, tutaendelea kuamini wale watu wamesimama na sisi kutoka dakika ya kwanza mpaka saa hii, na tunaamini kila kitu itaenda vizuri bado. Ile kitu naweza request kwa mafani manze, muendelee kuombea PL, muendelee kuombea familia yake. Najua saa hii PL kuna vitu za amelearn, unajua Tuliambiwa maybe ule mtu alikuwa anafanya hivi ni rafiki yake. Hatuna ushahidi ya kusema rafiki yake ama best yake. Lakini hivyo ni venye information ilitoka, ni mtu anajuana vizuri, lakini so guys, acha serikali iendelee kushughulikia hiyo kesi, na kama kitu itatokea yenye itabidi tupost, tutapost ku update kila kitu, tutaonyesha kila kitu venye inaendelea. Na nimejaribu venye nimeweza, nimerekodi video nikiwa kwa hiyo hospitali, lakini sijaonyesha kila kitu juu mnaelewa si haturuhusi kurekod video, lakini nimejaribu venye naweza, nimerekodi yenye nimeweza, na itakuja pale kwa PL ama GB, mtaona kila kitu venye imekuwa, juu unajua ni kitu yenye saa hizi hakuna kitu tutaficha, kila kitu tutaiweka wazi. Kuna wale walikuwa wanatufight wakisema tu, oh, hii kitu tuna script, hii kitu oh, sijui tuna like, mimi najiuliza maswali mingi. Mtoto wa 5 months utaanzaje kumweka kwa mtandao? Lakini tunaamini, unajua sisi ni binadamu, tunajua sisi wenyewe tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Guys, kwa leo acha niachie hapo hiyo video. Acha niendelee kuona vile wanaendelea huko juu Brighton ako ameingia ndani kwa room. Na jamii mimi siruhusiwi kuingia ndani pia, lakini nimerecord video akiwa ndani, nimejaribu venye naweza, nimejaribu venye naweza. Hope mtaona kila kitu venye imekuwa, hope mtaangalia pale kwa PL ama GB channel, muone kila kitu venye itaendelea. Na kwa wale wanatutakia mabaya pia, naombea tu Mungu azidi kuwabariki kuna mabaya yenu. Haijakuwa rahisi, ndivyo tu ni venye naweza sema, haijakuwa rahisi, lakini mwisho wa siku tumefanikiwa kuwapata. Hao ndio watu wamekuwa wanatu stress. Ni kama tungekuwa naja na content kila siku tungekuwa tunapost. Hata mimi mnaona channel yangu for like 7 days, almost a week, sijakuwa nikileta kitu yoyote. Lakini saa hii at least saa hii niko na furaha by the way. At least kuna kitu yenye nimegain, kuna kitu yenye sijui nitasema aje. Kuna vitu mingi, kuna changamoto mingi tumekuwa tukipitia, kuna vitu mingi pia ila amekuwa akiface. Hatukuwa tunaonyesha kwa mtandao juu watu wanaona maybe ukionyesha kwa mtandao ni support maybe unahitaji, maybe unataka pesa watu. Lakini si hivyo, unajua mwisho wa siku Mungu ndio kila kitu, na pesa hakuna mahali penye inaweza peleka binadamu, ama pesa hakuna mahali inaweza tu nini, inaweza saidia mahali popote. So guys, kwa wale wenye wanaona ni kama ni pesa tulikuwa tunahitaji, Mungu awasamee. Mungu awasamee kabisa, na mzidi kufikiria vitu zenye mnafikiria, na najua Mungu ndio kila kitu. Kwa wale walikuwa wanatucharge, endeleeni kutucharge, endeleeni kufikiria mambo mingi, na hope PL atapata justice yake. Lakini kwa sasa amepata familia yake. Acha niachie hapa kwa leo, si. Tutakutana next time.